بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa zetu za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu chetu Al-Jawhar an-Naqi Al-Multaqat min ahadith an-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi sasa tumefika kwenye kitabu Al-Manahi Ash-Shar'iyya, kitabu cha makatazo ya kisheria. Kuna mambo ambayo sheria ya Kiislamu imeyakataza. Kwa hiyo tutayasoma kupitia hadithi ambazo tumeziweka chini ya milango mbalimbali, lakini tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu imekataza mambo na ni wajibu sisi kuyajua mambo hayo ili tujiepushe nayo. طيب، ليقرأ القارئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال شيخنا الفضل أبو الفضل حفظه الله تعالى: كتاب المناهي الشرعية. باب ما جاء في النهي عن الغلو في الأنبياء والصالحين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يقول: أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما سمع عمر رضي الله تعالى عنه يقول على المنبر: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبده فقولوا عبد الله ورسوله.
Kitabu al-Manahi ash-Shar'iyya, hiki ni chuo au hiki ni kitabu cha makatazo ya kisheria yaliyokatazwa katika sheria. Tunakusudia katika sheria ya Kiislamu, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu ma jaa fi an-nahi 'anil ghuluwi fi al-anbiya'i was-salihin. Huu ni mlango wa yale yaliyokuja katika kukatazwa kuvuka mpaka au kupetuka mpaka kwa manabii na kwa watu wema, yani watu kufanya ghuluu, kupetuka mpaka, kuwafanyia ghuluu mitume au kuwafanyia ghuluu watu wema. Jambo la kuvuka mpaka kwa maana ya kumweka mwanadamu zaidi ya daraja aliyopewa na Mola wake Allah Jalla wa Ala, kumnyanyua mwanadamu na kumweka katika daraja ambayo iko zaidi na vile alivyowekwa na Allah Tabaraka wa Taala. Huko ni kuvuka mpaka, huko ni kuvuka mpaka. Na hilo ni jambo lililokatazwa kupitia alkitab was sunna. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza jambo hilo Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hilo kwa sababu linapelekea kwenye maangamivu, na wala sio ishara ya mapenzi kwamba huyo unayemtukuza ukamweka daraja ambayo hastahiki, kwamba wampenda sana, kwamba ukishafanya hivyo utakuwa wampenda, wala sio alama ya kwamba wewe wamkweza na kumnyanyua, bali wajidhalilisha wewe. Kwa ni jambo lisilofaa. Na huyo anayenyanyuliwa hivyo akawekwa manzila isiyokuwa yake, asiyostahiki, akiridhika kwenye hilo, atakuwa na yeye ni mshirika wa madhambi utakayoyapata wewe unayemnyanyua. Kwa ni jambo baya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye kitabu chake kuambia ahlul kitab, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa dhallu an sawa'i as-sabil. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq, enyi watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, la taghlu fi dinikum ghayra alhaq, msivuke mpaka katika dini yenu pasi na haki, msifanye ghuluu katika dini yenu, kwa sababu alghulu ni mujawazatul haddi, ni kuuvuka ule mpaka uliowekwa. Msifanye hivyo katika dini yenu pasi na haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qabl, wala msifuate matamanio ya watu ambao walikwisha potea kabla ya hapo, kabla yenu. Msifuate hawa zao, msifuate utashi wao na maoni yao. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathira, na wakawapoteza wengi, wadhallu an sawa'i sabil. Kwa suala la ghulu katika dini ni jambo lisilofaa na limekatazwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame katika nafasi yake, na amri akiamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tuamrishwa sisi, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw, simama sawa sawa, nyoka katika mstari kama ulivyoamrishwa wewe na wale waliokufuata pamoja nawe na wale walionyenyekea pamoja na wewe. Wala tatghaw, wala msivuke mpaka. Kwa hiyo hutakiwi kuvuka mpaka, kila kitu kiweke katika daraja yake, na daraja yake utakuijua, basi angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, weka katika sheria. Usije ukaona kwamba wewe una akili sana, kwa hiyo waweza ukafikiria jambo ukaona ngoja hili niliweke hivi, huyu ngoja nimsifu hivi, nimpe wasifu huu. La, haitakiwi. Kwa hiyo kwa mfano, katika vitu ambavyo mwanadamu hakupewa, hakuna mwanadamu yote amepewa ilmu al-ghaibi, hakuna aliyepewa ilmu ya ghaibi, kwa sababu la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Hakuna yoyote anayejua ghaib ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye yakshifu dhur illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye yaghfiru dhunub illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote anayeweza kuondosha madhara akamkinga mtu na madhara asidhurike ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna yoyote anayesamehe dhambi, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna yoyote ambaye yujibu almutar idha da'ahu, hakuna aliye na uwezo wa kumjibu mtu, wa kumuitikia mtu aliyeshikika pindi anapokuwa huyo aliyeshikika atakapokuwa naomba. Umeshikika kweli kweli na haja fulani, basi hakuna anayeweza kuitikia maombi yako akaondosha madhara yaliyokupata illa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuyanasibisha haya kwa wanadamu kwamba fulani aweza, fulani aweza, fulani aweza, hii inaitwa al-ghulu.
Ni kumweka mtu katika daraja isiyo yake. Haya waliyafanya ahlul kitabi, wa adallu kathira wa dhallu an sawa'i sabil. Sasa mambo haya pia kuna watu walikusudia kuyaleta katika Uislamu, lakini chini ya pazia la mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakidhani kwamba wakifanya hivyo ndio wanazidisha mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa as-salihin, wakayanasibisha baadhi ya mambo kwa as-salihin, watu wema. Sasa haya yamekatazwa, watu wasifanye namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia ameyazungumza haya, wa iyyakum walghuluwa fi ddin, tahadharini tahadharini na kuvuka mpaka katika dini. Kwa hiyo kuvuka mpaka ima kwa kumnyanyua kiumbe, kumweka katika daraja ya uluhiyya, daraja ya uungu, au kumweka kwenye daraja ambayo sio yake hasa, hastahiki kukaa hapo, au kufanya mubalagha katika mambo ya ibada, ukafanya ibada kwa njia za ghuluu katika kuabudu, kuvuka mpaka kabisa, kama wale ambao walikuwa wanafikiria masala ya tabattul, yani kufanya utawa, wakawa hawataki kuoa, hawataki kadha, wafanya hivyo dinan, kwamba ndio sehemu katika dini, kwamba ndio takwa hiyo imeshtadi. Mwingine akaacha kula nyama, mimi sili nyama, lakini afanya hivyo tadayunan, kwa njia ya kwamba ni dini, hesabu kwamba kula vitu hivi ni katika mambo ya kilimwengu, kupenda dunia. Wengine wakaamua kuvaa maguo ya sufi, wakaacha kuvaa nguo nzuri, wakidhani kwamba kuvaa nguo zenye viraka kwamba ndio alama ya uchamungu na ndio takwa imezidi zaidi na ndio zuhdi. Kuna watu walifikia hadi hiyo. Hata siku ile ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, as-sahabiyu al-jalil, alipokwenda kuzungumza na makhawarij kwa amri ya Ali bin Abi Talib, wale watu waliofanya khuruji wakatoka katika taa ya Ali wakajitenga. Abdullah bin Abbas aliwafuata kwa ajili ya kuzungumza nao. Walipomuona wakashangaa, kwa sababu alikuwa amevaa joho lake zuri na kilemba kizuri. Watu sasa mtu huyo ashakuwa mtu wa dunia, sasa amevaa namna hii bwana. Wakawa wanamshangaa, kwa nini kavaa vile, kwa nini kapendeza. Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akarudisha katika aya, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Ni nani? Hebu waambie, ni nani aliyeharamisha pambo la Allah tabaraka wa taala? Na ni nani yule ambaye ameharamisha kile alichokitoa Allah tabaraka wa taala katika vilivyo vizuri katika riziki? Nani kasema kwamba haifai kula vizuri? Kwamba ukala chakula chako kizuri safi, nani kasema haramu? Akawasomea aya hiyo. Kwa hiyo amevaa mavazi mazuri kwa sababu Qur'ani haijakataza. Sasa wao waona kwamba mtu kuvaa nguo yenye viraka viraka, kavaa jiguo zito, hata kama ni wakati wa joto, kavaa jikanzu lake zito mwenyewe la sufi, basi aona kwamba kama mnyonge mnyonge hivi kapauka, kwamba hiyo ndio takwa. Hakuna takwa kwa kupauka, kwamba eti ndio ishara ya kwamba wewe sasa ndio unitaki azahid kwa sababu tu hujapaka mafuta. La, si hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa ni ghuluu katika mambo ya dini. Tumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri alivyokuruzuku, wala usivuke mpaka, wala isiwe sababu ya kuvaa kwako ni kwa ajili ya kuzivunja roho na nafsi za wengine, wala kwa ajili ya kujifakharisha wala kwa vinginevyo. Ni kudhihirisha athari ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu yako na kumshukuru aliyekuneemesha. Kwa hiyo haitakiwi kufanya ghuluu hata katika ibada vile vile. Fabimithli hadha farmu wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika haj alikuwa akiwasihi sana watu na kuelekeza wasifanye ghuluu katika jambo la dini, kwa sababu inna ad-dina Yusrun walan yushadda ad-dina illa ghalaba, hakika dini ni nyepesi, hashindani yoyote na dini isipokuwa dini itamshinda. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru, basi lazimianeni na usawa sawa. Fasaddidu, basi lazimianeni na usawa. Wa qaribu, na jikurubisheni kwa Allah tabaraka wa taala. Wa abshiru, na toeni bishara. Wasta'inu bilghadwati warauha, natakeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala kwa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wa shay'in min ad-dulja, na sehemu katika giza la usiku. Watu watakiwa wafanye kati na kati, ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na ndio maana akasema halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un. Katika riwaya wa lafdhi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema halaka almutanatti'un, qalaha thalatha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wameangamia wenye kufanya uzito katika dini. Maneno haya ameyakariri akayasema mara tatu katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu inda Muslim. Nataka kutilia mkazo kwamba jambo la ghulu katika dini limekatazwa na haifai mtu afanye ghulu katika dini, bali ghulu inaweza kumpeleka ikamuingiza katika al-kufru billah na ashirku billah, na wako waliofanya hivyo wakaingia huko na watu wakawafanyia dhambi na wakawatahadharisha kwa sababu ya ubaya wao huo waliofanya. Sasa katika tuliyosoma hapa, iliyosoma hadithi iliyosomwa hapa ambayo wameipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwenye kitabu Ahadith al-Anbiya, babu qawli llahi wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha al-aya, hadithi nambari 3045. Anasema hadathana al-Humaydi. Al-Humaydi tumemsoma hadithi ya kwanza kabisa, naye ni Abdullah ibn Zubair. Qala hadathana Sufyan, atakuwa Ibn Uyayna. Qala sami'tu az-Zuhri Muhammad bin Muslim bin Shihab يقول أخبرني عبيد الله ابن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما سمع عمر رضي الله عنه يقول على المنبر. صحابة كبكي kutoka kwa sahaba Abdullah bin Abbas anapokea kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhum, yaqulu ala al-minbar, hal yakuwa anasema juu ya mimbar, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tutruni, la tutruni, kwa sababu ni atra yutri. La tutruni, msinisifu mkapituka mpaka. Kama atrat an-nasara ibn Maryam, kama walivyomsifu manasara wakavuka mpaka kumsifu Isa mwana wa Maryam. Msifanye namna hiyo. Fa innama ana abduhu, hakika hapana vingine, mimi ni mja wake, yani mja wake Allah jalla wa ala. Faqulu, basi nyinyi semeni, Abdullahi wa rasuluhu, semeni kwamba wewe Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake. Msiseme zaidi ya hivyo, msivuke mpaka. Wala tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msinisifu mkapituka mpaka kama walivyosifu wakapituka mpaka manasara kumsifu Isa mwana wa Maryam. Innama ana abduhu, hakika hapana vingine, mimi ni mja wake. Faqulu, basi nyinyi semeni, Abdullahi wa rasuluhu, mja wa Allah na mtume wake. Na pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anamtaja mtume wake katika makamu tashrif, katika mahali pa kumtukuza hasa, humtaja kwa jina la abd, Kama alivyosema subhana alladhi asra bi'abdihi, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Subhana, kutakasika na makosa ni kwa yule ambaye, kutakasika na upungufu ni kwa yule ambaye asra biabdihi laila, amempeleka abdi, mja wake, amempeleka usiku, sehemu katika usiku, mja wake, akamtaja kwa jina kwa wasfu wa abd, na hii ni makamu ya tashrif. Kwa hiyo nyinyi semeni ni Abdullahi wa rasuluhu, na ndio maana katika tashahud wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mja wake. Kwa nyinyi semeni hivyo. Lakini watu hawakuridhika na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kwa sababu hawakuyaelewa au ni kwa sababu ya kufuata hawa ya nafsi. Baadhi ya mutasawifa au sufia kwa ujumla, wao wanasema huku kusifu kulikokatazwa kwamba sisi tusimsifu hivyo, huku kusifu kulikokatazwa katika hadithi hii ni kule kusifu kuna kufanana na kauli ya Manasara. Maadamu sisi hatujafikia kusema kwamba yeye ni mtoto wa Allah, mtoto wa Mungu, hatujawahi kufikia kusema kwamba yeye ni watatu katika watatu, hatujafikia kusema kwamba yeye ni Mungu, basi sema unachokitaka, si dhambi, maadamu hujafikia kiwango. Sababu Manasara wao wamefikia kumsifia Isa, wakasema kwamba ni Ibnullah, mtoto wa Mungu, mtoto wa Allah. Wamefikia kusema kwamba thalith thalatha, yeye ni watatu katika watatu, katika wale watatu yeye ni watatu wao, na wakafikia kusema kwamba huwa Allah. Na Qur'ani imekuja kubatilisha yote haya, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kubatilisha hili. Kadhalika laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Israila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kadhalika laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun layamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Kwa hiyo yote madai yao waliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala amebatilisha, na Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwabudiwa peke yake, hana mshirika. Sasa wanasema sisi hatujafikia kiwango hicho, hatujasema kwamba Muhammad ni mtoto wa Allah, wala sisi hatujafikia kusema kwamba Muhammad ni watatu katika utatu, katika wale watatu, wala sisi hatujafikia kusema kwamba Muhammad ni Mungu. Ndio maana wakachukua maneno ya Al-Busiri pale, Al-Busiri Muhammad bin Said Al-Busiri aliposema da madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, katika Burda ambayo inaitwa Bur'a, kitabu ambacho kimejaa shatahat na taamat. Anasema yaache yale ambayo wameyadai manasara kwa mtume wao, yale achana nayo. Da madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim, yaache Yale waliyodai manasara kwa mtume wao Isa, yale usiyaseme wewe Muislamu. Wahkum bima shi'ta madha, na hukumu unachokitaka katika kumsifu, sifu unavyotaka. Sasa vile unavyoweza wewe sifu tu vyovyote utakavyokuwa, maadamu hujasema kwamba Mtume swalla sallam ni Mungu, maadamu hujasema kwamba Mtume swalla sallam ni mwana wa Mungu, maadamu hujasema kwamba yeye ni watatu katika watatu, basi sema unachokitaka. Ndio pale watu wakaanza kumimina sifa, wakamweka Mtume swalla sallam na sifa, wakampa sifa nyingi ambazo sio zake. Na maneno haya si maneno ya sawasawa. Sheikh Abdurrahman bin Hassan rahimahullahu ta'ala aliyajibu maneno haya ya Al-Busiri katika Duraru Saniya. Wa min al-ma'lumi anna anwa'a al-ghuluwi kathiratun, na katika yenye kufahamika ni kwamba aina za ghulu ni nyingi. Katika Duraru Saniya kwamba aina za ghulu ni nyingi. Washirku bahrun la sahila la, na shirki ni bahari isiyo na ufukwe. Wala yanhasiru fi qawli an-nasara, wala shirki haikudhibitika haikufungika katika kauli ya manasara. Lianna al-umama ashraku qablahum biibadati al-awthan, kwa sababu umam zilishirikisha kabla yao kwa kuabudu mizimu. Ahla al-jahiliyati kadhalik, na watu wa jahilia hivyo hivyo pia walishirikisha kabla ya, yani hawa walishirikisha ahlul awthan kabla ya manasara kuja, kabla ya Isa, na wengine ahlul jahiliya walikuwa baada ya Isa, wote walimshirikisha Allah. Walaysa fihim man qala fi ilahihi ma qalat an-nasara, na hakuna katika hao aliyesema katika kuhusu muabudiwa wake yale waliyosema manasara. Yani hakuna aliyesema kwamba huyu Lata huyu ni ibnullah au huwa Allah au huwa thalithu thalath. Hivyo hivyo Al-Uzza, Manata na Al-Uzza na wengineo, kwamba eti na wao walisema kama waliosema manasara. La, hawakusema hivyo. Au Wadda au Suwa au Yaghutha au Yauq, waliabudiwa hawa na hawa walioabudu hawakusema kwamba hawa ni wana wa Mungu. Kwa hiyo shirki ni bahari pana, sio haikufungika katika maneno ya manasara peke yake. Kisha akasema walaysa fihim man qala fi ilahihi ma qalat an-nasara fi al-masih ghaliban innahu Allah au ibnu Allah au thalithu thalatha bal kulluhum mu'tarifun anna alihatahum mulkun lillah, bali wote ni wenye kukiri kwamba waungu wao ni milki ya Allah tabaraka wa taala, lakin abaduha ma'ahum, walakin abaduha ma'ahum, lakini wameabudu miungu hiyo pamoja na Allah, li'tiqadihim annaha tashfa'u lahum, kwa kuitakidi kwao kwamba hiyo miungu itawaombea, au tanfa'uhum, au itawanufaisha. Fayahtaju aljahala almaftununa bihadhihi alabyat, wakawa fayahtaju aljahala, wakawa wanatoa hujja wale wajinga, almaftununa bihadhihi alabyat, wenye kufitiniwa na beti hizi, ala anna qawlahu fi manzumatihi, juu ya kwamba kauli yake Albusiri katika manzuma yake, da'ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim makhlas min alghuluwi bihadha albayt, wakawa wanaona ya kwamba yale ambayo ameyasema huyu Albusiri katika manzuma yake aliposema acha yale walioyasema walioyadai manasara kuhusu nabii wao, wanaona kwamba ndio mahali pa kusalimika, pa kuokoka na ghuluu kwa sababu ya ubeti huu. Wa huwa qad fataha bibaitihi hadha bab alghuluwi washirk li'tiqadihi bijahlihi anna alghuluwa maqsurun ala hadhihi alaqwali thalatha. Na huyu Albusiri, yeye Albusiri amefungua kwa sababu ya ubeti wake huu mlango wa ghuluu na mlango wa shirki, kwa kuitakidi kwake kwa sababu ya ujinga wake kwamba ghuluu ni yenye kufungwa, ni yenye kufupizika juu ya kauli hizi tatu, na hili si sawa. Sasa ukisoma hiyo hiyo nini Burda au Albura kama wanavyoita, utakutana na maneno mengi ambayo ni maneno ya ghuluu Hayafai kwa Muislamu kuyasema. Mfano, fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammada wa huwa awfa alkhalqi bidhimami, au aliposema in lam yakun fi maadi akhdhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata alqadami, au ya akrama alkhalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamimi, ولن يضيق رسول الله صلى الله عليه وسلم جاهك بي إذا الكريم تحلى باسم منتقم، أو فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. Na mfano maneno kama hayo anayanasibisha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani anasema mfano, ya akrama rusuli, ewe uliye mtukufu zaidi wa mitume, mali sina mimi, man aludhu bihi siwaka, nitakayejihifadhi na nitakayemkimbilia, nitakayekimbilia kwake asiyekuwa wewe. Inda hululi alhadithi alamimi, wakati wa kushuka janga lile lenye kuenea, kutokea msiba na mtihani mzito, mimi sina wa kumkimbilia zaidi yako. Sisi tutakiwa tukimbilie kwa nani inapokuwa matatizo yametokea katika ulimwengu? Almalja na manja ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la malja wala manja minka illa ilaika. Sasa ukisema wewe maneno hayo umwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sina pa kukimbilia isipokuwa kwako, si sawa. Utaanza kuleta tawili, wajua hivi na vile na vile, lakini si sawa. Al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika Ad-Durr an-Nadid ameyakosoa maneno haya akasema, fanzur kaifa nafa kulla maladh ma ada Abdullah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam. Anasema hebu tazama namna alivyokanusha makimbilio, mahali pa kukimbilia kwa asiyekuwa isipokuwa kwa asiyekuwa mja wa Allah na mtume wake. Wa ghafala an dhikri rabbi, na akaghafilika kumtaja Mola wake, wa rabbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na Mola wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya ndio alisema Imam Shawkani katika Ad-Durr an-Nadid, akiyakataa maneno haya ya Al-Busiri katika ukurasa wa 26. Au anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna min judika ad-dunya wa dharratuha, hakika katika miongoni mwa ukarimu wako we Muhammad, katika mambo ambayo wewe umeyafanyia ukarimu, umeyatoa katika ukarimu wako ni hii dunia na akhira, kwa sababu dhara ya dunia ni akhira na mwenza wake. Wa min ulumika, na miongoni mwa elimu zako, ilmu lawhi wal qalami, ni ilmu ya lawh na qalam, kwa maana wewe unayajua yaliyo katika lawhi mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu. Wakati Qur'ani Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, qul, waambie hao, la ya'lamu man fi samawati wal arda alghaiba illa Allah, waambie hao hakuna anayejua katika wale walioko mbinguni na ardhini, hakuna anayejua ghaibu illa Allah, kwa sababu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratibin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Katika suratu Al-An'am Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni ziko kwake yeye tu funguo za ghaibu, kwa maana elimu za ghaibu ziko kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamuha illa hu, hazijui yoyote isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, na anajua yaliyomo bara na yaliyomo baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halianguki jani lolote isipokuwa analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ard, wala punje iliyopo katika viza vya ardhi. Wala ratbin, wala kitu cha majimaji, kitu kioevu. Wala yabisin, wala kitu kikavu. Illa fi kitabin mubin, isipokuwa kiko katika lauhi mahfudh. Yeye ndiye anayejua peke yake. Na ayati zilizokuja katika mlango huu ni nyingi kuonyesha kwamba ilmu ni ya ghaibu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Lakini yeye amnasibishia ghaibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia fa inna min judika dunya wa dharratuha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Na haya ni maneno hayako sawa, na wanawachuoni wameyapinga kwa sababu ya ukombo wake, hajakaa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasimsifu wakapindukia, ama kumsifu yeye kwa zile sifa alizonazo zikatajwa shamaili zake, kama waliofanya wanawachuoni wakakusanya vitabu vya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa alizonazo kama zilivyonukuliwa kutoka kwa maswahaba, kama zilivyosimuliwa ima katika Qur'ani au kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo linalofaa, bali ni jambo matlub. Tulabu ilmi watakiwa walifahamu, na ni vizuri watu wakasoma vitabu vya shamaili wakamjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama kitabu Ash-Shama'il al-Muhammadiyya cha al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, na mfano wa vitabu hivi. Na wengine wakamsifu kwa mashairi na wengineo, na mashairi na kwa njia mbalimbali amesifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachokataliwa ni al-ghulu, kupetuka mpaka, na asifie kwa ile namna inayotakiwa bila ya kuvuka mpaka wala kuvunja sheria. Naam, mlango huu ni mlango una hatari nyingi, kwa hiyo tumeona katika maslaha ni kurefusha maelezo katika hili. Naam.